Tuna kampeni, tunapita mavyuoni, ambayo tunaita outreach campaign. Tunapita mashuleni, shule za sekondari, A level, ambapo tunaongea na wanafunzi wa form 5 na form 6. Tunawaelimisha kuhusu ujazaji fomu ya bodi ya mikopo na uelewa mzima kuhusu bodi ya mikopo. Kwa sababu tumekuwa na experience kubwa kwamba miaka yote wanafunzi wanakosea ujazaji wa fomu. Unakuta wanafunzi ni wahitaji, lakini ujazaji wa fomu wanakosea, ambao kinawapelekea kukosa mikopo. Lakini mwaka huu ambao tumeamua kupita mavyuoni tuwaelimishe ili wale wote ambao ni wahitaji na wanastahili kupata mikopo wajaze mikopo kwa ufanisi. Ni kweli hatuweza kupita shule zote za sekondari nchini Tanzania, lakini tunaamini kwa shule ambazo tutapita watakuwa ni good ambassadors, watakuwa mabalozi wazuri kwa wenzao. Na tumewasisitiza sana hasa wale wanaojaza mikopo wakiwa kwenye internet cafe. Wengi wanajisahau kwa kuwaamini wale watu wa internet cafe ni wazuri. Sasa hizi tumewahamasisha kwamba wa make sure kwamba taarifa zao zote wanaziona ambazo zimejazwa na wamezihakiki kwamba ni sahihi. Hasa waweze kwenda kwenye vituo vya Tanzania Postal Corporation ambao wanatusaidia kuzituma zile form. Tangu mwaka juzi na mwaka jana wameimarisha, wamefungua internet cafe ambazo wanawasaidia wanafunzi kujaza fomu kwa uhakika na usahihi. Na wale ambao wako mbali na Tanzania Postal Corporation Centers, kupitia wanafunzi ambao tunawaelimisha watapata elimu zaidi. Na pia kwenye mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa tunapita kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tutahamasisha, tutakuwa na mikopo day ambayo itafanyika pale Kijitonyama, tutahamasisha, kuna maonyesho ya TCU, watu tunakuwa na wenzetu wa TCU, tutaendelea kuhamasisha na wanafunzi wengi tunaamini wanaelewa, na itakuwa ni programu endelevu. Kwa wanafunzi wasisite hata kutembelea kwenye ofisi zetu au kuwauliza shule ambazo, kwa mfano hapa Dar es Salaam ni shule nyingi sasa, kwa baada ya wiki hii tutakuwa tumezitembelea. Kwa mfano leo tu tumetembelea karibia shule 6. Sisi timu yetu shule 3 na timu nyingine shule 3 na kesho kuna 6 nyingine. Kwa mpaka wiki hii iishe tuna shule karibia 30 tutakuwa tumezitembelea.
Kwa mwanzo nilikuwa sina elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya mikopo ya chuo. Kwa hiyo walivyokuja wametuongezea knowledge kuhusiana na masuala mazima ya mikopo kuhusiana na elimu ya juu. Na pia wametupa elimu ambayo inatusaidia sisi hata katika kuapply. Sasa inakuwa ni rahisi kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui kama kuna makosa madogo yanaweza kumfanya mwanafunzi akose mikopo. Umeona, kwa walivyokuja leo kuongea na sisi tumeshukuru kwa kiwango kikubwa kwa sababu wametusaidia kujua procedure zote ambazo wanatakiwa kufuata ili kukamilisha maombi yako. Pia tungependa kwamba waongeze juhudi kufuata shule nyingine, sio tu za Dar, kwa sababu sisi ni rahisi kutufikia.
Sa mkopo kiukweli nilikuwa sijui sana before watu wa mikopo hawajaja. Nilikuwa tu najua mtu akifika chuo anapata tu mkopo, lakini sikuelewa anafanyaje, njia gani mpaka apate mkopo. Lakini hivyo amekuja, nashukuru Mungu tumeelewa kwa undani zaidi kuwa fomu zinatakiwa unapataje, unajazaje, vitu gani vya muhimu. Wametusaidia sana.